Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Nabii kwamba baada ya mimi ninyi kunitenda dhambi na nikawasamehe, nitaingia hatua mpya.
Mm.
Inasema tuanzie 24, nitawatoa kati ya mataifa nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyuzia maji safi nanyi mtakuwa safi.
Amina. Mm.
Hatua ya kwanza baada ya Mungu kumrejesha mtu kwake, anaanza kumnyunyuzia maji. Maana yake anampa neno.
Amen.
Tumesema Waefeso anasema analitakasa kanisa kwa maji katika nini? Katika neno.
Amina.
Mungu anakupa neno, unalitambua, linaanza kukutakasa.
Amen.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo
Kweli.
Kweli.
kweli. Amina.
Amen.
Amina.
Nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Amen.
Amina.
Nami baada ya maji nitawapa moyo mpya.
Amen.
How? Kwa sababu nitatia roho mpya ndani yenu. Lazima tuzaliwe kwa maji, tunatakaswa, alafu roho anakuja, anaweka roho mpya, anaweka DNA mpya, anaweka utambulisho mpya.
Amen. Amen. Amina.
Nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitawatoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu, ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Nami nitawaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Hii ndio nguvu sasa ya kuzaliwa mara ya pili. Unampa Mungu udereva. Ukishamwambia mimi ni mwanao, wewe ni baba, ninakukabidhi, fanya yote upendayo kwangu.
Amen.
Tunampa nafasi atuendeshe, tunampa nafasi atangulie, atupeleke atakako. Nitawaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, na hivyo mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Naamini unaendelea kujifunza vizuri habari ya kuzaliwa kwako. Kwa ninyi wote ambao mmepokea kuzaliwa kupya, naomba mjijue kwanza ya kwamba sasa hivi wewe hauna sura na mfano wa dhambi, wa hatia, wa uovu, bali una sura na mfano wa haki, utakatifu na ufahamu, sawa sawa na yeye aliyeumba.
Amen. Mm. Mm. Amen. Mm.
Umetakaswa kwa maji na umezaliwa upya na Roho, na hivyo ndani mwako una uwezo wa Mungu kukuendesha katika njia zake. Haina maana tunaongea kuzaliwa mara ya pili, haina maana tumeenda kanisani, tumeomba, tumepokea, alafu tumerudi kwenye njia zetu za kwanza, tumerudi kwenye dhambi zetu, tumerudi kwenye tamaa zetu, tumerudi kwenye chuki zetu, tumerudi kwenye matendo yetu maovu.
Mm.
Haina maana. Naomba nijue kwamba wewe uliyepokea kuzaliwa mara ya pili umepokea kitu kipya, umepokea moyo mpya, umepokea roho mpya, umepokea nguvu mpya ya roho ya Mungu kukuendesha.
Amina. Amen. Mm. Amina.
Mwachie tu dereva. Huwa ni sisi kuruhusu kwenye gari unaingia, sisi tunafahamu tuna usafiri, ziko haisi, ziko daladala. What do we do? Tunachagua gari la kuingia. Maana yake tumetambua au tumemkubali dereva anayeliendesha. Dereva nipeleke nakotaka kwenda. Na ziko nyakati umepanda gari inaenda Kisesa, natoa mfano hapa jiji letu la Mwanza, lakini badala ya dereva kukupitisha Nyerere Road akanyoka akakufikisha, anaweza akaamua kupita njia ya Isamilo huku, anaweza kuamua kupita njia ya Sekoture kule.
Mm. Mm.
Unasema anaenda wapi? Lakini yeye amechagua hii ni njia, yumkini sio uliozoea, lakini mimi najua nakupeleka unakotaka kwenda. Sisi tunakwenda mbinguni, tunakwenda kwa baba yetu, tumekusudiwa tukarithi uzima wa milele.
Amen. Amina. Amen.
Hebu na tumpe nafasi atuendeshe, awe mbele, atutangulie chombo chetu akitawale yeye, atatuongoza katika kweli yake, katika upendo wake, katika msamaha, katika nguvu, katika neema yake, na tutafika tuendako.
Amina. Mm.
Amen.
Amina.
Aletheia Time ndio kipindi chako, na 0743 030 020 na 0676 660 155 ndio namba zetu. Hebu endelea kuzitunza na endelea kuniandikia message, sema mama yangu nakuelewa, na mimi leo ni kiumbe kipya.
Amen.
Hebu naomba message ziingie zinasema ndio mimi nimezaliwa mara ya pili, ndio mimi ni mwana wa Mungu, ndio Mungu ni baba yangu, ndio shetani hana kitu kwangu, ndio nina utu mpya.
Amina. Amen. Mm. Amen. Amen. Mm.
Kiri kabisa, nitumie message inasema nina akili mpya, nina ufahamu kama wa Mungu wangu, nina nguvu mpya.
Amina.
Hebu kiri kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Narudia 0743 030 020 na 0676 660 155. Ndio namba hizo. Hebu weka kitu kule, mimi nitakiona tu na Mungu atatusaidia. Nataka ninyi mliozaliwa mara ya pili, ninyi mliopokea neema ya kuzaliwa na Roho, ninyi ambao Roho Mtakatifu tumemuita na ameshuka na amekuja kwako na amefanya jambo jipya, usirudi katika njia za kwanza.
Mm.
Biblia inasema mgeuzwe, mvae utu mpya, ya kale yamepita. Maana mtu akishakuwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yanapita, yote yanakuwa mapya.
Mm.
Upya tunaopata ni fahamu mpya, nia mpya, mawazo mapya, shauku mpya, uwezo mpya wa kutembea katika kweli ya Kristo.
Mm. Amina.
Zaburi anasema niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mm.
Na naomba nikupe neno jingine sasa. Neno hili naomba lisikilize vizuri napomalizia malizia sasa. Kitabu cha Mwanzo, nitakupa tena mfano mwingine namna gani anguko la Adamu baba yetu wa kwanza aliyepewa nafasi ya kwamba sote tutoke ndani mwake, akaambiwa sasa ni yeye na mkewe, nendeni mkazae mkaongezeke. Hapo ndipo Mungu alimpa ruhusa yeye abebe uzao wote wa wanadamu utakaofuata, lakini ilikuwa ni baraka na ilipochezewa ikawa shida.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Sura ya 5 ni baada ya masimulizi ya sura ya 4 ya wana wa kwanza wawili wa Adamu na mkewe Hawa. Wa kwanza aliitwa Kaini, wa pili aliitwa Habili au Abel kama wengi tunavyofahamu.
Amina.
Hawa wakazaliwa, tunaona wakazaliwa wakiwa wana hii hali ya vurugu. Mungu aliumba hali ikawa, tunasoma Mwanzo kabisa, Mungu aliumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa utupu, kulikuwa na chaos. Mungu akaingia akaweka order, akaweka utulivu, akapanga mpangilio, nuru ikawepo, mimea ikawepo, wanyama wakawepo, mambo yakakaa vizuri, yakatulia. Lakini tena akaja kuingia yule mharibifu shetani, akaleta chaos kupitia dhambi, akaingiza dhambi kwa mwanadamu.
Mm.
Na nikwambie laana ya dhambi inashambulia viumbe vyote. Kasome kitabu cha Warumi sura ya 8 utajifunza ya kwamba viumbe vingine vyote vinasubiriwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kwa sababu tangu ilipotendwa dhambi kila kiumbe kimeingia hali ya utumwa.
Amina. Amina.
Warumi sura ya 8 utaenda usome, nakupa hiyo homework. Sema tena, soma sura yote kwa sababu inakufaa sana.
Amina.
Lakini katika hiyo hali ya vurugu, Adamu akazaa watoto akiwa ameshafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, akiwa sasa wakati huu ni mpweke, ile asili ya uungu imeondoka, upendo aliokuwa na enjoy wa kila siku Mungu kwenda kumuona, kumtembelea umeondoka, amebakia mtupu, hana kitu, anatangatanga duniani.
Mm.
Lakini bado neema ya kuzaa iliendelea kuwepo. Yeye na mkeo wakazaa watoto wawili, wakazaa Kaini na Habili. Lakini tunawaona wakiwa na hizi asili changanyiko. Kuna bado roho mbaya za shetani na ile asili ya shetani inasumbua. Lakini nilikwambia kwenye somo langu la roho saba za Mungu, Mungu alipopulizia pumzi ya uhai mtu akawa nafsi hai, ile pumzi ilikuwa ni sehemu ya roho ya Mungu. Kwa pamoja na Adamu kutenda dhambi na kupoteza hali ya kwanza ya neema ya Mungu, pumzi alizoendelea kupumua ziliendelea kutunza sehemu ngaa kidogo ya roho ya Mungu.
Amina. Amina.
Ndio maana ile roho iliendelea kumsaidia kidogo kidogo.
Mm.
Kwa sehemu anaenda anaenda anafika mahali anakufa. Anaenda anaenda anafika mahali anakufa. Pumzi zinakata anakufa. Lakini maadamu yu hai anaendelea kupumua na neema fulani ya Mungu iliendelea kuwa naye.
Amina.
Katika hiyo neema ndipo tunamuona anazaliwa Habili. Habili ana uwezo wa kujua mema na mabaya na kuchagua mema.
Mm. Amina.
Kaini ana uwezo wa kujua mema na mabaya, lakini anachagua mabaya.
Amina.
Kaini akatoa sadaka mazao ya ardhi, lakini akatoa vyovyote alivyotaka, wala hakutoa vizuri sana.
Mm.
Habili akatoa pia sadaka katika wanyama, tunaambiwa akachukua wazaliwa wa kwanza na sehemu zilizonona za wanyama wengine akatoa sadaka.
Mm. Mm. Amina.
Mungu akaonyesha hapa, nataka kuonyesha distinction, tofauti ya mema na mabaya. Kaini amefanya mabaya, Habili amefanya mema.
Amina.
Anataja kitabu cha Waibrania sura 11 inasema Habili akatoa dhabihu zilizo bora kuliko za Kaini. Tena ni kwa imani. Kwa imani Habili alitoa dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini, na hivyo akahesabiwa kuwa na haki, na hivyo ijapokuwa amekufa ngali ananena.
Amina.
Amina.
Amen.
Kutoka kwa kina Habili na Kaini, maana uovu ukiwa unatawala sasa duniani, ndipo Kaini akamuua ndugu yake na mengine akapewa na adhabu.
Mm.
Lakini sura ya 5 inatuambia sasa ya kwamba Adamu akazaa mtoto mwingine. Tuanzie mstari wa kwanza. Hiki ndicho kizazi cha vizazi, kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Napenda huu mstari, naomba tuende nao. Mungu alipoumba alimuumba kwa sura yake, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba.
Mm. Mm.
Habari inaanza vizuri kweli. Twende mstari wa 3.
Amina.
Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Mm. Amen. Mm.
Mungu aliumba kwa sura yake Mungu. Lakini Adamu tangu ametenda dhambi, tangu ameingia kwenye himaya nyingine, tangu ameingia kwenye uzao mwingine, uwezo wa kuzaa mtoto kwa sura na mfano ule wa kwanza wa Mungu hana.
Mm.
Tunamuona Adamu anazaa mtoto kwa sura yake, kwa mfano wake.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimekwambia Zaburi nasema, nilizaliwa katika hali ya uovu. Mama yangu kanichukua mimba hatiani.
Mm-mm.
Maana mimi sasa hivi sizaliwi kwa sura na mfano wa Mungu. Nazaliwa katika sura na mfano wa Shetani.
Amina.
Nazaliwa katika sura na mfano wa Adamu.
Amen.
Adamu aliye na dhambi, Adamu aliye na hatia, Adamu aliye na uovu. Na hivyo nimekuwa hivyo. Ndio maana ukisoma Warumi sura ya 7, Mtume Paulo sasa anasema nimefika mahali nashindwa. Nilitakalo ndilo ninalotaka silitendi, nisilotaka nalitenda.
Mm.
Maisha yamekuwa vurugu.
Amina.
Kwa sababu gani?
Mm.
Anazaliwa katika sura na mfano wa Adamu, sio tena sura na mfano wa Mungu.
Amina. Amen.
Na hapa nataka uone umuhimu wa sisi kuzaliwa upya na Roho Mtakatifu.
Amina.
Lakini kwa uchache niongee sasa. Niongee na ninyi ambao unasema mimi maisha yangu yakoje? Mimi mbona maisha yangu yako hivi? Mimi mbona nina hasira? Wapo watu hata mnasema yani huyu kisirani kama cha baba yake. Liangalie kama lilivyomfanana mama yake na kiburi kama cha mama yake. Tunajiulizaga kwa nini nakuwa hivyo? Nimekwambia mfanano wa huku nje unatengenezwa na kitu kinaitwa DNA. Ndio inapelekea watu wa familia moja, watu katika uzao mmoja, au wanafanana sura, au wanafanana hata kitabia, au wanafanana maumbile.
Amina.
Unakuta familia wakiwa ni wafupi, unakuta wanatokezea wafupi karibia wote. Na kuna familia ya matolu wanatoka matolu wote.
Amina.
Kuna familia mnasema kabila nani kwa Wachaga wengi weupe, ni DNA zao zinasomaga hivyo. Kikuta mweusi jua kuna damu mchanganyiko humo.
Amina.
Wanyiramba weupe, alafu kina nani sasa kule pande za kwa Uhuru kule weusi. Nasemaga nini hiki? Nao ni DNA zao. Nini kinatokea?
Mm.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Amen.
Kupitia baba wa mwili, kupitia uzao wa mwili, tunatoka na huo mfanano wa mwili.
Amen.
Lakini kwa habari ya Adamu na uzao wake, haikuwa DNA inayopima tu, oh, anafanana na mama yake, oh, au nilikwambia kuna kufanana sura, lakini kuna kule kufanana maumbile ya kwamba binadamu atazaa binadamu, paka atazaa paka, mbwa atazaa mbwa, hivyo. Lakini leo nataka kuongelea sura na mfano wa Adamu katika jinsi ya roho,
Amina.
ambapo unasema sisi ukoo wetu maskini wote, sisi familia yetu wote unashangaa mtu akisoma tu akifika form 2, mwingine ameacha shule, mwingine amefukuzwa shule, mwingine amefariki, sijui mzee amekosa ada, kikubwa hammalizagi form 4.
Amen.
Mnasema shida ni nini? Ni sura na mfano wa Adamu.
Amina.
Unakuta ni ukoo ambao unabeba taarifa, unabeba sura na mfano wa hizo laana, na mizimu ipo inasema huyu wa kwetu.
Amen. Mm.
Na naomba napoongea maneno haya watu mkae sawa. Mpo watu huko majumbani mtaanza kujisikia vibaya, wengine mtatamani mzime. Usizime hiki kipindi, naomba tumalize pamoja.
Amen.
Wapo hata watu wanaweza wakapagawa kabisa huko. Wale wenye sura na mfano wa Adamu, wale ambao mnabeba sura na mfano wa familia zenu, sura na mfano wa mizimu ya kwenu, sura na mfano wa matatizo ya kwenu.
Wakizaliwa wana kizazi kina uchawi, ni kurithishana tu. Kizaliwa wa kwanza anapewa jina la bibi. Nasema kwani mpaka huku ukoo wenu mna Maria wengi? Ni jina la bibi yetu, alikuwa anaitwa Maria. Mtoto mama mkubwa Maria, wa mama mdogo Maria, wa mjomba Maria, wa dada Maria, na we mwenyewe Maria. Mnasema ni jina la bibi. Hivi majina yameisha duniani mpaka muitwage Maria wote kwa sababu ni la bibi. Bibi naye aliitwa Maria, si alimaliza?
Mm.
Kuna shida, mnabeba sura na mfano wa Maria.
Amina.
Ndio unakuta lakini na yeye waga ana kovu hapa, yaani na bibi alikuwa na kovu, na huyu analo, na huyu analo. Mnafikiri nini? Ni sura na mfano wa Adamu.
Amen.
Sasa bibi yetu alikuwaga na nani? Alikuwaga na kigugumizi. Mnabebelea kigugumizi, kila mkizaa watoto akosi mtoto mwenye kigugumizi, sura na mfano wa Adamu.
Amina.
Nasema kwetu, yani kwetu ni ajabu. Siju mengine yako kisayansi, wanakuambia sickle cell ni hereditary disease, ni ugonjwa wa kurithishana. Mimi nakwambia hayo ni masura na mfano ya kifamilia.
Amen.
Hata kama inaweza ikaelezwa kisayansi kwamba kuna maelezo ya kujitosheleza, sijui seli zake zimeziko sickle shaped, matokeo yake akizaa mtoto akikutana na kikrosi hivi na hivi inaweza sitoke na sickle cell, lakini huyu anatoka na sickle cell. Mimi nakwambia I don't care about all the explanations given. The fact is, hiyo ni sura na mfano wa Adamu.
Amina.
Wanazaliwa maalbino, wanazaliwa sijui na ugonjwa gani, ni sura na mfano wa Adamu. Leo shtuka, unayenisikia popote, wakati wa Roho Mtakatifu umefika. Roho Mtakatifu amekuja, kaja kutugeuza, kaja kutuzaa, kaja kutufanya wapya kuanzia ndani mpaka nje.
Mm.
Usikubali kuenenda kwenye sura na mfano wa Adamu. Imeandikwa mvae utu mpya. Nimekusomea Waefeso sura ya 4 na kitabu cha Wakolosai. Ni wakati wa sisi kama Wakristo tunaojitambua na tunalitambua neno la Mungu na tunazijua haki zetu, kusimama kwenye miguu yetu na kusema enough is enough. Kizazi changu hakitaendelea kubeba malaana. Kizazi changu hakitaendelea kubeba laana ya umaskini, laana ya kukataa shule, laana ya magonjwa fulani, laana ya matatizo fulani. Mimi nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nimezaliwa upya, nimezaliwa mara ya pili. Watoto wangu hawatabeba hizo laana, maisha yangu hataendelea katika hiyo njia. Mimi na familia yangu tuna sura na mfano wa baba yetu wa kweli wa mbinguni, sio sura na mfano wa Adamu.
Amen.
Wako wapi mliochoka? Maana hili neno linawahusu ninyi ambao mmetambua na mmechoshwa. Mmechoka na ukoo wa matatizo, umechoka na ukoo wa mashida, umechoshwa na mwendelezo wa laana zinazobeba kizazi na kizazi.
Mm.
Kizazi chenu mpaka mbebeshane uchawi. Bibi alikuwa mchawi, akazaa shangazi naye mchawi, shangazi naye tena amekuchagua wewe. Na unasema sasa wewe unataka kunipa mikoba. Mikoba kitu gani? Roho Mtakatifu ndio tunatakiwa kumrithi, sio kurithishwa uchawi. Leo kataa, vaa utu mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Imeandikwa aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia.
Amina.
Tena hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, ni kusimama tu, kuijua haki yako na kupambana vita vya kiroho, kwa sababu kama Yesu alishinda akasema mimi nimeshinda, hata ninyi mtashinda.
Amina.
Wangapi wanasema mimi na sura na mfano wa baba yangu wa kweli wa mbinguni, na wengine wanasema mimi na sura na mfano wa Adamu. Wakati wa kukataa sura na mfano wa Adamu. Adamu akazaa mtoto kwa sura yake na mfano wake. Wakati mistari inayotangulia inasema Mungu aliumba mtu kwa sura yake, mwanamke na mwanaume aliwaumba, akawaita jina lao Adamu.
Mm.
Alafu cha ajabu Adamu anazaa sura kwa sura na mfano wake, anazaa mtoto.
Amina.
Sio mpango wa Mungu. Mimi nakutambulisha huo sio mpango wa Mungu kwako.
Amen.
Nakutambulisha sio kusudi la Mungu kwako. Hayo maisha ya kupambana, ya kuhangaika, ya kutangatanga, hata ukoo wenyewe hamjulikanagi mko wapi, mnatafutana, hamkaagi mahali pamoja, mmebebelea.
Amen.
Nakwambia sura na mfano wa Adamu, kwa sababu Adamu alienda kubeba lisura tena la mfano alijoka huko, majoka yenye masumu ya kukimbia milimani huko na mapangoni.
Amina.
Ndio mpo wengine ambao maisha ni ya kutangatanga tu.
Mm.
Mkikaa kidogo mtoto mara kaenda mtaani, mara kaolewa kaachika, mara mwenzake kaenda sijui wapi. Umehangaika, umechukua mpaka mkopo, umepeleka chuo, binti anafika siku mbili tu kaacha masomo. Kaenda kubebwa na kajamaa kenyewe na kakuta kakonda kanani kakuelekea hapo Nyamongolo kwetu.
Amen.
Naambia wewe ungekuwa ungesoma ungekuja kumiliki ice, sio kwenda kupigishwa debe na makondakta hawa.
Nilimpenda. Mlimpenda wakati wiki mbili tu mmeshatimuana. Hakuna kuta ni ukoo ambao huyu kawa hivi, huyu kawa hivi. Yaani ni wa maisha ya hivyo hivyo. Mimi nakwambia hii ni sura na mfano wa Adamu. Leo kakae, chunguza familia yenu, chunguza ukoo wenu, chunguza trendi ya mambo kwenye nyumba yenu. Jiulize, kwa nini sisi wa mama zetu, mama mkubwa mume wake alikufa, amemwachia watoto. Mama mkubwa yule wa pili na yeye mume wake alikufa. Mama mkubwa wa tatu na yeye mume wake tumezika juzi. Sisi baba yetu naye alifariki miaka 5 imepita. Mama mdogo naye aliolewa kakaaga mwaka mmoja mume wake. Yaani hawakaagi na wame. Jua hii ni sura na mfano wa familia yenu, mnabeba sura na mfano, hamkai na wanaume.
Amina.
Na wewe jichunge, jua kabisa hata wewe hiyo roho inakufuatilia kwa sababu unabeba sura na mfano wa huo ukoo wenu. Ukoo sijua kina Masalu, ukoo sijua kina Masala Kulangwa.
Amen.
Ni wakati wa Kristo tuamke. Ni wakati wa kujitambua. Leo Roho Mtakatifu yupo kukuzaa upya. Leo Roho Mtakatifu yupo kukufanya kiumbe kipya.
Amen.
Leo Roho Mtakatifu yupo kukutengeneza upya.
Amen.
Nasema naongea na wangapi waliochoka na maisha ya kwanza, wamechoka na hizo DNA wanazobeba.
Amen.
Roho Mtakatifu nimekwambia ndiye DNA ya Mungu.
Amen.
Yeye ndo anabeba taarifa za Baba yetu wa mbinguni. Yeye ndo anakuja kutuwekea sura na mfano wa Mungu. Yeye ndo anakuja kutusimamisha katika haki na utakatifu, katika ufahamu, katika akili, katika ujuzi, katika maarifa, katika hekima, sawa na Baba yetu aliyetuumba. Fumba macho yako pale ulipo. Nimeongea mengi, lakini naomba jiulize. Wewe unabeba sura na mfano wa nani? Je, ni wa Baba yetu wa kweli wa mbinguni? Au ni wa lile libaba la uongo, jambazi, kibaka mkubwa ambaye alikuja akatuchukua, kaenda akatubebesha mamizigo yasiyo na idadi huko? Roho Mtakatifu amekwisha kuja. Yesu akasema hamtaweza kuzaliwa isipokuwa kwa maji na kwa Roho. Nimekupa neno ambalo ndio maji yanayotakasa, yanayokupa imani. Ni wakati sasa nataka nikuambie habari ya Roho. Nyie mliokwisha kumpokea, mimi nataka nyie msimame tu, mpambane tu. Yupo, ndiye msaidizi wa kutuombea, ndiye msaidizi wa kutusimamisha, kutuongoza. Wala kwako mimi sina wasiwasi. Jue tu anafanya nini. Lakini hapa, hebu wewe ambaye Roho Mtakatifu bado hajafanya hili badiliko, naomba tuende pamoja. Sema kwa maneno haya pamoja nami. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ulipokuja duniani na kututambulisha habari za uzao wa kweli wa Baba yetu wa mbinguni, ulinifundisha neno lako, na hili neno nimelisikia. Ninaliamini. Ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba wewe ndiwe unitakasaye. Kwa neno lako nitakase. Na ninaamini katika Roho wako Mtakatifu, Roho wa mwana wa Mungu anayetugeuza kuwa mwana. Nikiomba utakaso kwa damu ya Yesu Kristo na kwa maji ya neno lako ulilonifundisha, nioshe, nisafishe, nifanye safi. Na Roho Mtakatifu karibu ndani mwangu. Yesu Kristo ukiwa Bwana na Mwokozi wangu, Roho Mtakatifu kaa kama kiongozi, kaa kama mshauri, kaa kama msaidizi, kaa kama mwombezi. Nizae upya, nigeuze kwa kufanya upya utu wangu, nivike asili ya Baba yangu wa mbinguni ya haki na utakatifu. Nipe ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba. Nipe kuwa kiumbe kipya. Kuanzia leo nitembee katika njia zako, katika kweli yako na katika sura na mfano wako. Maisha yangu yafanane na yako, Baba yangu wa mbinguni. Njia zangu zifanane na zako. Ndani mwangu niwe na asili yako. Niendeshe katika amri zako na sheria zako na mapenzi yako. Ndani mwangu weka badiliko la kudumu, na wala Roho wako Mtakatifu Baba wa mbinguni, naomba usiniondolee. Leo ninakataa sura na mfano wa mashetani. Nakataa sura na mfano wa ukoo niliozaliwa. Hebu utaje huo ukoo wa kwako uliozaliwa. Mimi ninakataa sura na mfano wa kina Ndaki. Ninakataa sura na mfano wa kina Kadara. Nakataa sura na mfano wa kifamilia za kimwili nilikotoka. Mimi nina sura na mfano wa Baba wangu wa mbinguni. Ninapokea hiyo sura na mfano na utu na neema ya kutembea kama mwana wa Mungu. Baba, nakushukuru kwa kuwa leo tumesaidiwa, tumekombolewa, tumefunguliwa, tumeshinda. Katika jina la Yesu Kristo, Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Endelea kumjua Roho Mtakatifu. Alethea Ministry ni huduma ambayo tunasimama na Roho Mtakatifu. Kesho Jumapili tutakuwa tuna ibada nzuri kabisa, na nitaendelea vizuri kukufundisha habari za jinsi ya kutembea katika upya ulioupokea, katika uzao mpya ulioupokea. Na hata wewe ambaye pia bado kwa sababu yoyote hujazaliwa, kesho nafasi unayo. Karibu sana Alethea Church. Tunapatikana Nyamongolo, mitaa ya Nyamongolo kona, upande wa ng'ambo ya pili, upande wa kushoto kama unaelekea Kisesa ni stendi mpya inajengwa, sisi tuko upande wa kulia. Ukiwa tu pale barabarani kanisa unaliona vizuri kabisa. Unatembea taratibu, unafika Alethea Church. Ibada yetu itaanza saa 3:30 kwa maombi, 4 kamili sifa zinaendelea mbele za Bwana, na mtumishi wa Mungu nitakuwepo mwenyewe nikisimama kwa zamu yangu kuhakikisha unamjua Roho Mtakatifu, unaijua nafasi yako kama wewe uliyezaliwa na Roho Mtakatifu, na unasimama katika haki zako. Wiki jana nilikuambia kushika urithi, maana Roho imeandikwa kama sisi ni wana basi tu warithi. Leo nimekufundisha kutembea katika utu mpya, katika utu mpya. Na kesho ninalo neno zuri kwa ajili yako, usikose. Tutakuwa nyumbani mwa Bwana katika ibada ya baraka kabisa na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibu ushiriki na sisi. Alethea Ministry ni huduma ambayo nimekuambia tupo maeneo ya Nyamongolo, lakini waweza kutupata kwa namba za simu ambazo nimekuwa nikikupa. Inawezekana unahitaji kufika kanisani, unahitaji maelekezo mazuri zaidi, au ile asubuhi unahitaji kujua kituo ni kituo gani. Kituo ni Nyamongolo Kona, ila bado kwa namba hizi waweza kutupata na kupata maelekezo zaidi. 0743 030 020 au 0676 660 155. Namba hizi pia ni namba za huduma na ambazo unanipata, unataka ushauri, unataka mwongozo, unataka maombezi, una chochote ambacho unataka Mungu akusaidie kutoka kwangu, tumia hizi namba, tuwasiliana na mimi, nitakusaidia, nitakushauri, nitakuombea, nitakuongoza sawa na neema ya Mungu inavyonisaidia. Namshukuru Mungu kwa kipindi chetu kimekuwa cha baraka na ushindi katika siku ya leo. Kubwa ni kwamba tembea katika upya ulio nao. Usikubali kuendelea katika sura na mfano wa Adamu. Tembea katika sura na mfano wa Mungu wetu aliye baba yetu, maana amekuzaa upya na amekupa Roho wake Mtakatifu. Na kushukuru kwa wakati wote na kipindi chote, nashukuru kwa kushiriki pamoja na sisi, na washukuru wote ambao mnaendelea kutupa support na kuhakikisha kipindi chetu kinaendelea kufanikiwa mahali hapa. Wote mbarikiwe, baraka za Roho Mtakatifu ziwe pamoja na ninyi nyote ambao mmeendelea kutoa fedha zenu na kuhakikisha kipindi chetu kinasonga mbele. Na nitumie wasaa huu kualika wengine. Kipindi hiki ni kwa ajili yetu sote, na hivyo sote tunatakiwa kushikana mikono kuhakikisha kinafanikiwa. Namba hizo nilizokutajia waweza kuzitumia kwa M-Pesa au Tigo Pesa. Tuma sadaka yako, hakikisha injili inasonga mbele, kwa sababu ninapokaa hapa au ninapokuwa hapa kukupa kipindi na maneno haya mazuri, ujue zipo gharama zinatumika. Naomba mimi na wewe tushikane mikono tuipeleke injili mbele. Florence Ndaki kutoka Alethea Ministry, na washukuru nyote.
Alethea Time. Alethea Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.